Kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao kwanza, wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtafakari Habili na sadaka yake. Habili Kaini, bali Kaini hakumtafakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia jamana, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Amina. Jamani, usipomtolea Bwana na ukiwa unatoa sadaka, unatoa isiyo kamili, Bwana hawezi kukubaliana na sadaka yako. Ulimuomba Bwana, ulitoa fungu la kumi, ukasema kwamba namtolea Bwana fungu la kumi, abariki mashamba yangu, abariki biashara yangu. Kweli Mungu akakubariki biashara yako, mashamba ukalima ukapata, lakini kwa kutoa sadaka fungu la kumi ukamuibia Mungu, hapo hawezi kukubaliana. Amina. Tunaangalia hapa Habili alimtolea Bwana sadaka ambayo haikumpendeza. Kaini akatoa sadaka ambayo ilimpendeza Bwana na akambariki pamoja na sadaka yake. Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomtolea Bwana sadaka, tutoe kwa kumaanisha na sadaka iliyo kamili.